Kuua roho ya hofu ndani yake. Na ndio maana kuna siku nyingine akasema, nafsi yangu kwa nini kuinama? Inuka. Anaizungumzia nafsi yake. Alikuwa ni shujaa wa imani, anapambana kiroho. Haleluya. Nafsi yangu kwa nini kuinama? Inuka. Anaiamrisha nafsi yake inuke. Kuna wakati ujisikii kuinuka, unajisikia kukata tamaa, unajisikia kujikunja, unajisikia kama wewe ni duni, hufai kitu. Unaona watu wengine wako juu, wako chini, mawazo yamekusonga kiasi kwamba unalemewa. Daudi alipita kwenye kipindi kama hicho akasema, nafsi yangu kwa nini kuinama? Inuka. Kuna watu wengine hawawezi kujitia moyo wenyewe, lakini kuna watu wengine, haleluya, wanangoja mpaka mtu mwingine amtie moyo. Lakini kuna watu wengine wao wanajikaza wenyewe, haleluya. Wanatambua majira kwamba hapana, majira sio sawa haya. Wanaangalia upepo, wanasema upepo usio sawa huu. Alafu anaanza kushughulika nao. Wakati anashughulika na upepo, kinachomsaidia ni nini? Unajua kinachomsaidia ni neno la Mungu. Haleluya. Ndio maana siku hiyo Daudi akasema, Mungu, inawezekana siwezi kutembea hapa nikavuka, lakini naomba neno lako iwe taa ya miguu yangu. Kwa hiyo kama alikuwa hawezi kutembea, Daudi akaanza kutembea. Kama alikuwa amefika mahali ameshambuliwa kiasi kwamba yuko duni, anaanza kujitia moyo, anainuka mwenyewe, anaanza kutembea, anaanza kupata nguvu. Vile anavyofanya vile ndivyo nguvu zake zilikuwa zinamrejea. Ndipo Mungu wake alikuwa anaruhusu mamlaka ya mbinguni ikamsaidia, kwa sababu Mungu anaangalia unawaza nini, anaona unaamini kitu gani. Ukiamini Mungu anashuka na anatenda sawa sawa na wewe. Haleluya. Haleluya. Unajua Mungu anatazama unachoamini anafanya. Na ndio maana ni muhimu sana imani yako. Ndio maana Yesu mara nyingi akasema, mwanangu inuka, imani yako imekuponya. Kwa sababu alikuwa hatendi kama watu hawaamini. Lakini watu wakiamini Bwana Yesu alikuwa anapata mazingira mazuri ya kutenda miujiza. Na ndio maana unaambiwa kule kwao ambako alikuwa anamuona ni mtoto wa Yusufu, walikuwa na mdharau, wanamuona ni mtu wa kawaida, unaambiwa hakuna miujiza iliyotendeka. Lakini kwa wale waliomwamini wanasema wote waliompelekea wote waliponywa. Kwa sababu walikwenda wakiwa na moyo wa kumwamini, walikuwa wanatarajia, unaona, walikuwa wanatamani wakutane naye, wengine walikuwa wanatamani waguse hata pindo la vazi. Kwa hiyo mioyo yao ilikuwa imeinuliwa, walikuwa tayari kuamini, na ndio maana wengi walikuwa wanaponywa. Haleluya. Haleluya. Sasa nataka tuende tukaangalie hili neno katika kitabu cha Mathayo limetoka wapi. Twende katika Isaya 8. Isaya 8 kuanzia mstari wa 23. Isaya 8 mstari wa 22.
Isaya 8:22 imeandikwa, nao wataiangalia nchi, na tazama, shida na giza, hapana changamko kwa sababu ya dhiki, nao watafukuzwa na kuingia katika giza kubwa.
Nenda 9 kuanzia mstari wa kwanza.
Kuanzia mstari wa kwanza Biblia inasema, Bwana akaniambia,
Lakini mstari wa kwanza, Isaya 9.
Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa utukufu, karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni nabii Isaya. Isaya anaona Zabuloni na Naftali, anasema watu wale wamekaa wako katika giza, lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Sasa hilo ni neno la kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Isaya anaona watu waliokuwa na shida, watu waliokaa kwenye uvuli wa mauti, watu ambao walipoteza furaha. Maanake hawana changamko, ni wale ambao wamekosa tumaini, wamepoteza furaha. Haleluya. Lakini kwa neno la unabii anasema watu wa namna hiyo hawatakaa siku zote katika hali hiyo. Haleluya. Anasema Mungu anaandaa mpango wa kubadilisha hali zao. Walikaa katika giza, sasa wataiona nuru. Walivunjika moyo, walikata tamaa, watapokea moyo wa kuchangamka, maana Mungu wa mbingu na nchi anawatazama. Haleluya. Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hata hapa leo unaweza ukashangaa wiki nzima hii ya wiki hii kuna mambo ulikutana nayo yakapoteza furaha yako. Natamka katika jina la Yesu kwamba pokea furaha yako. Nasema pokea furaha yako kwa sababu ya neno la Bwana. Maana hili neno ukitazama lina nguvu. Haleluya. Tena ni imara zaidi, lina uwezo wa kuondoa upepo huu ambao umepita kwa njia ya imani tu. Haleluya. Mungu anakuona, anaona moyo wako umejaa mawazo mengi, umepoteza furaha, umepoteza tumaini. Wale uliowategemea unaona kama wamekudisappoint. Wale ambao uliwaamini unaona kama vile wamekuangusha. Unafika mahali unatembea tu lakini huna furaha. Nasema kwa jina la Yesu Kristo mwenye uweza, na kurudishia furaha sawasawa na neno la Bwana. Haleluya. Na kutamkia furaha sawasawa na neno la Bwana. Pokea moyo wa kuchangamka. Usiruhusu kitu chochote kikaondoa furaha yako. Haleluya. Haleluya. Hata kama huna pesa, nikwambie kitu, kuna level ambayo hata kama huna pesa lakini unakuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Pesa sio source au sio chanzo cha furaha. Kama furaha yako wewe ni kwa sababu una hela, basi una bahati mbaya, kwa sababu pesa zinakuja na kufanya nini? Na kutoweka. Lakini iko furaha ambayo una hela au huna, lakini ipo, na hii ni furaha ya wokovu. Haleluya! Hii furaha inatokana na imani, kwa sababu Mungu anatujalia kuwa na tumaini, hata kama sina, lakini mbona nitapata. Na utashangaa kweli, baada ya siku mbili tayari lango linafunguka tap. Hapo ndio utajua Mungu alivyosema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Hapo ndipo unapoelewa neno la Mungu kwamba imani huwa inafungua milango na kuishi kwa mtu anayemwamini Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Mtu mmoja kauliza hivi, tunakwenda safari ya Mwanza, nikiangalia taa zetu hizi mbona hazifiki mbali? Mwanga huu ni kama haupiti hata mita 100. Akasema ni kweli, ila Mwanza tutafika na njia tutaiona. Bwana Yesu asifiwe. Akasema wewe unachotakiwa kufanya, ingia kwenye gari, washa gari. Kwa hiyo jamaa akaingia akawasha gari, wakaingia kwenye gari.
Akasema sawa. Akasema yani mwanga ni mita 100 tu. Akasema sawa, ila wewe endesha gari. Kwa hiyo wakati anaendesha gari, zile mita 100 walipofika, wakakuta ule mwanga wa gari unapiga tena mita 100 zingine. Haleluya. Wanakuja kumaliza zile mita zingine, wakuta ule mwanga hata upo bado unapiga tena mita zingine. Kwa hiyo safari yao yote kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza mita 100, zinaongezeka tena mita 100. Kwa hiyo walikuwa na mwanga safari nzima kutoka Dar mpaka Mwanza. Maisha ya imani ndivyo yalivyo. Haleluya. Haleluya. Yuko mtu mmoja ambaye alikuwa anataka aishi pasipo imani, akasema haleluya, akafurahia maisha, akasema sasa hivi nimepata mavuno ya kutosha, sasa hivi nitakwenda kujenga lighala likubwa, alafu nitaweka mavuno yangu humo na hapo nitastarehe na kufurahi. Mungu akamwambia, mpumbavu, pumbavu wewe, unafurahia mavuno na kuweka kwenye ghala na kufikiri kwamba utadumu nayo. Unajuaje kama roho yako inakwenda kuondoka leo? Halo, Bwana asifiwe. Kanisa, hebu tumwamini Mungu. Usitumainie akili zako, hazitakufikisha. Akili zako, haleluya, hazitakusababishia ufike kule unakotaka kwenda. Kwa mfano kama ile taa yenye umbali wa mita 100 isingelimsaidia kufika Mwanza. Haleluya. Lakini lile gari jinsi ambavyo limetengenezwa lenyewe huwa linachochea moto mle ndani, wanaita alternator. Alternator inasababisha betri kuendelea kupata nguvu. Kwa hiyo betri hata ikitumika kuanzia hapa mpaka itafika mwisho wa safari na itaendelea kuwasha gari na taa zitaendelea kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinaendelea kuzalishwa. Amen. Kuna kitu ukimwamini Mungu kuna kitu kinaendelea kuzalishwa. Haleluya. Usitazame mwezi ujao ukakutia hofu kwa sababu hujajua mwezi ujao utakuwaje. Wewe unachotakiwa ambatana na Mungu. Haleluya. Alafu fanya kazi kwa bidii, lakini ukimwamini nani? Mungu wako. Utashangaa kila inapoitwa kesho, kesho yako inajizungukia. Jina la Bwana libarikiwe. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Neno tulilonalo, anasema tunalo neno la unabii ambalo ni imara zaidi tukilitazama, maana yake tukiliamini, maana yake tukilitegemea, maana yake tukilipa nafasi. Hilo neno anasema litang'aa gizani. Kila giza litakayoinuka mbele yako kwenye maisha yako litafanya nini? Litaondolewa na lile neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Utakapomwamini Mungu, Mungu atasababisha neno lake kuondoka. Ndio maana imeandikwa, kwa kupigwa kwake Yesu Kristo, kwa kwenda msalabani Yesu Kristo, kwa kuumizwa katika mwili wake, yeye asiye na hatia, yeye ambaye hakutenda dhambi, alichukua dhambi za ulimwengu, akachukua uovu wetu, akaupeleka pale msalabani. Aliteswa, yani hatia yetu sisi, hukumu yetu ilipita ndani ya Yesu Kristo. Yeye ambaye hakustahili akafanywa mwenye dhambi, ili kwa kupigwa kwake, haleluya, sisi tukiamini tupone. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii asingelikuwa Yesu, wengine tungekuwa tumededi siku nyingi hapa. Haleluya. Lakini asante Yesu kwa sababu Yesu alituokoa. Haleluya. Mimi nikikumbuka marafiki zangu tulikuwa tunasema stable brothers, stable brothers. Nikikumbuka marafiki zangu nafikiri tumebaki wawili. Tulioko hai sasa hivi tumebaki wawili. Mmoja ameondoka, mwingine bado anadunda huko mtaani